Nashukuru.
Hebu kwanza tuanze hivi, wewe umefanya kazi na wasanii, especially new generation artist. Hatusemi wale wa mashinani, wale wa mashinani wanafanya mambo yao kivingine, lakini hawa urban artist, hebu niambie ni kwa nini haujakuwa competitive kuweza kushindana na kina Diamond na labda kina Wizkid na wengine pale?
Ni kweli. Nadhani Gidi, kwanza kabisa ningependa kusema ni muhimu to realize ya kwamba industry yetu ya muziki bado ni changa. Tuko katika kizazi ambacho ndio mara ya kwanza watu wanaweza kupata mapato kutoka kwa muziki na asili nyinginezo. Gidi, najua miaka 5 iliyopita, miaka 10 iliyopita, ungeambia mzazi nataka kuwa mwanamuziki, nataka kuwa DJ, ungechapwa kofi na uambie uache mchezo. Kwa hivyo hapo ndipo ambapo tupo. Ukitu compare na nchi nyingine kama Tanzania, South Africa, Nigeria, utapata kuwa industry zao kidogo zimekomaa. Ndio maana wako pahali ambapo wapo. Kwa hivyo tuwe na hiyo context tunapo jadili maneno ya muziki katika nchi ya Kenya. Jambo la pili ningependa kusema kwamba kuna wanamuziki wengi sana nchini Kenya ambao wana talanta nzuri sana na wana muziki safi sana. Kwa hivyo shida sio talanta kukosekana, shida sio muziki bora kukosekana. Kwa hivyo shida iko wapi? Nilisema jambo la kwanza, nadhani mara kwa mara wasanii wetu kidogo huwa wavivu. Kidogo huwa wavivu wa Kenya.
Wasanii wetu wa Kenya, Hawa urban artist.
Sisi ni wavivu, na nimegundua kwamba mara nyingi hatutaki kuambiwa, hatutaki kupewa wosia, hatutaki kuelekezwa. Kama jinsi huu mjadala umekuwa ukiendelea, utapata wasanii wanasema jambo moja, it is that way, na hatutaki kusikia vingine.
Hawataki kuelekezwa.
Sisi tunasema it is possible, inawezekana music industry ya Kenya iweze kugrow na iflourish kama na inawiri kama ya Nigeria na South Africa lakini lazima tusemezane, lazima tusikizane na tuelewane. Niliuliza swali nikasema, wewe kama msanii umeingia studio, umerekod wimbo safi sana, ukatoka pale ukatafuta Samidi akakuchapia video kali sana, what do you do next? Si kuchukua tu wimbo uweke YouTube na useme nimerelease. Kuna kazi nyingi sana ambayo unafaa kufanya. Kuna marketing plan unafaa kukuwa nayo. Ndiposa kama uko Nairobi, yule jamaa ako Garissa, yule jamaa ako Loitoktok, yule jamaa ako Mombasa, anafaa kujua kuna msanii anaitwa Ghost, amerekod wimbo na video iko nje. Unafaa kuandaa media tour, unafaa kuandaa hatufanyi hizi. Lakini tunatarajia kwamba kwa kimiujiza tu muziki wangu utaanza kuchezwa Nairobi, kisha utaenda kuchezwa Nigeria na Dar es Salaam na Tanzania.
Na uende kaa ndio labda wasanii wanalaumu watangazaji kwamba wachezi ngoma zao.
Ni kweli, lakini tutazungumzia watangazaji baadaye. Maanake kazi ya watangazaji nadhani is a bit straightforward. Pale ambapo kuna kazi nyingi ya kufanywa ni kwa wasanii. Tumchukue msanii kama Diamond kwa mfano. Tunalalamika, tunasema Diamond nyimbo zake zinachezwa sana Kenya. In the last 12 months, Gidi, Diamond amekuwa Kenya mara ngapi? Kuja kumarket muziki wake, kuja kufanya concerts, kuja kuongelesha corporates kusema nina huu mradi ningependa tufanye. Manake as good as he is, as big as he is, hakukaa pale Dar es Salaam akaweka miguu juu ya meza akasema liwe liwalo, muziki itaenda vile itaenda.
Alitia bidii.
Alitia bidii. Kwa hivyo ningependa kuwahimiza wasanii, tutie bidii, tufanye kazi. Hapo sasa ninaongelea wale wasanii ambao tunasema wako na nyimbo nzuri, wako na usanii na umaarufu. Kuna wale wengine ambao hatutaki kukua a bit strategic na muziki ambao tunafanya. Utaingia studio, uchukue mic, useme kile kitakuja kwa akili, kisha useme basi. Muziki ndio huo. Nikikuuliza huu muziki wako unamtengenezea nani?
Unalenga nani?
Unalenga nani? Hujui. Muziki wako unataka uende wapi? Unasema nataka tu ikuwe kubwa kama ile ya Khaligraph ama ikuwe tu kama ile ya Sauti Sol. Hatuna mpangilio, hatuna mwelekeo. Kuna kazi pale, tuache uvivu. Chukua nafasi, nenda usome, study musicality, ujue muziki unaenda namna gani, ni mitindo ipi ambayo inajitokeza.
Target market.
Ama kama unataka kuunda mtindo wako. Unajua miaka iliyopita kuna jamaa anaitwa Daddy Owen. Daddy Owen alikaa siku moja akaamua akasema kuna kapuka, kuna genge, mimi nitaanza yangu inaitwa Kapungala.
Kapuka. Yes.
Unaona? Huwezi fanya vitu kama hivyo kama wewe ni mvivu. Lazima utie kazi, utie bidii.
Okay. Haya basi, msikilizaji, kumbuka ndani ya studio tuko na bwana Andrew Alovi na anatueleza kuhusu Mambo ya usanii hapa nchini Kenya, wakiangazia ama tukiangazia urban artist ama wasanii wa kizazi kipya. Kwa hivyo ikiwa kuna swali ya kuuliza ama jambo lolote ambalo pia ungependa kuongezea, naomba utume SMS. Namba ya SMS ni 22494 ukianza na neno jambo, ama pia waweza kupiga simu. Namba ya simu ni 020 44 45 975. Baadaye kidogo pia nitakuwa na msanii wa leo ambaye ni chipukizi, anajulikana kama Prince AJ, na ngoma zake nitakuwa na kuchezea baadaye ili pia aweze kutambulika hapa Radio Jambo. Na pia msikilizaji, nitakuwa nakupatia nafasi tuambie kama hiyo muziki yake inaweza ama haiwezi. Kama inaweza tutaendelea kuicheza, kama haiwezi tutamshauri arudi studioni aweze kurekebisha. Ama vipi bwana Ghost Mulee?
No, ni muhimu sana kwa sababu kazi yetu hapa ni kuangazia na kukubali. Kama ni nzuri tunasema ni nzuri, kama inataka marekebisho tunampatia wosia, na wosia wetu ni wa bure, alipi pesa.
Na talking of that, bwana Ghost Mulee, umesikia vile bwana Alovi ambaye ni mtaalam wa marketing amezungumzia kuhusu kile ambacho wasanii wa kizazi kipya wanafaa kufanya. Wewe maoni yako ni yapi kuhusu? Kwa sababu wewe najua pia umekuwa ukifuatilia mambo ya usanii hapa. Wewe ni mmoja wa wale ambao wanapenda Diamond hata kushinda wasanii hapa nchini.
Hiyo ni umeniwekelea. Kwa sababu wasanii wa hapa jijini wana mambo yao mazuri mazuri Gidi. Kama juzi nilikuwa nimekuambia nilikuwa Kakamega nikapatana na msanii mmoja ambaye anacheza ngoma vizuri sana, lakini unashangaa ngoma yake anaicheza wapi? Yuko kule mashinani. Na vile bwana Alovi amesema ni kweli. Ukitaka kufanya kitu lazima ujitume, lazima ujaribu kuingia kwa watu, uambie mimi na huu muziki labda sina mfadhili, lakini muziki wangu ndio huu, na lazima ujimarket na uwe aggressive, usi ati tu kujimarket kihivi hivi. Uweze weka muziki kwa nyumba, uwe hata msichana mrembo akikaa kwa nyumba ataolewa na nani? Lazima atembee.
Radio Jambo, ongea usikike.
Karibu tena Radio Jambo msikilizaji, kama kawaida kipindi ni Gidi na Ghost asubuhi, na leo ikiwa ni Friday tunazungumzia kuhusu usanii na sanaa, yaani tunaangazia mziki ya Kenya na tunaangazia mziki ama ngoma za kizazi kipya, ukipenda new generation ama urban artist, ambao mara nyingi wanalalamika kwamba oh, sisi kama media tumewasahau, tunamulika tu akina Diamond na wasanii kutoka Nigeria kama kina Wizkid na Davido na mambo kama hayo, msikilizaji. Ndio maana sisi hapa Radio Jambo kipindi cha Gidi na Ghost asubuhi tuliamua kila Friday tunawapatia nafasi ya wasanii waweze kuangazia kazi yao, na wewe kama mwananchi ama wewe kama msikilizaji uweze kutueleza kama ni sawa si sawa, wanafaa kurekebisha ama tuendelee kuyacheza na mambo kama hayo. Na pia tumeleta mtaalamu hapa studioni ambaye anajulikana kama Andrew Alovi. Andrew Alovi ni Marketing Asset Manager Eastern Central Africa Coca-Cola, na pia yeye ndio huwa anasimamia ile mradi wa Coke Studio ambao mara nyingi wanaleta wasanii kutoka sehemu mbalimbali, wanafanya kolabo na mambo mengine pale. Msikilizaji atakuwa anazungumzia mambo ya Coke Studio baadaye. Na pia niko na msanii ambaye pia ameingia studioni, msanii ambaye anajulikana kama Prince AJ. Nitakuwa anacheza ngoma yake ili uweze kutambua ama uweze kutueleza kama ni sawa si sawa na mambo kama hayo. Narudi tena kwako Alovi, labda kwa faida ya msanii ambaye anakusikiza sasa hivi. Kuna msanii ambaye anapanga labda kutoa ngoma yake, hajaandika lyrics, hajui studio kwa wapi, na anaona kwamba ako na talanta. Hebu nipatie the process kuanza mahali yuko sasa hivi hadi wakati anaweza kuwa superstar.
Asante sana Gidi. Ningependa wasanii waanze kujiangalia kama jinsi ambavyo sisi tunaangalia brands. Unajua Diamond si tu yule jamaa anaitwa Diamond. Aliamua kuunda brand na akaamua hii brand ningependa iende vipi. Kwa hivyo sasa zile nyimbo anatunga zinaandamana na ile brand ambayo anajaribu kuunda. Na wewe kama msanii, it is allowed wewe kukosa kujua ni brand gani unafaa kuwa. Ndio maana huwa tunaambia wasanii, make sure unatafuta management. Tafuta mtu ambaye anaelewa kudeal na maneno ya brands, kudeal na maneno ya wasanii ili akuelekeze, akusaidie. Maanake wewe kama msanii pengine nguvu yako haswa, strength yako ni kutunga na kurekodi nyimbo. So it is allowed kama wewe si mhasibu, hujui maneno ya accounting. It is allowed and understandable. Kama wewe hujui maneno ya law, unafaa utafute watu ambao utafanya kazi nao ambao watakuelekeza.
Yaani huwezi kwa kila kitu.
Huwezi kuwa kila kitu.
Wewe ni msanii.
Wewe ni msanii, huwezi kuwa kila kitu. Kama mimi ni marketer. Pale ofisini kuna jamaa wa finance, kuna jamaa wa legal, manake tunaelewa sisi hatuwezi jua kila kitu. Pia ningependa kuwafahamisha wasanii ya kwamba it is also allowed Kuruhusu mtu mwingine akuandikie nyimbo zako. Unajua Rayvanny aliandika nyimbo nyingi sana za Diamond kabla amue kusema hebu pia mimi nianze kuimba, maanake naweza kuandika.
Inakubalika. Nianze kuimba pia.
Kila mtu ukiangalia Beyonce, ukiangalia Rihanna, hao watu wote wanatafuta songwriters.
Wanaandikiwa.
Kwa hivyo wewe kama msanii, kama unaona ya kwamba mimi ni sauti ninayo nzuri, lakini pale kwa kutunga nyimbo sina kipawa vile, ni sawa, unaweza tafuta mtu akusaidie, using'ang'ane.
Using'ang'ane kujitungia.
Manake baadhi ya shida ambazo tunaona ni watu kutunga nyimbo ambazo hazina mwelekeo. Mtu anatunga wimbo, anaimba, unashangaa kichwa kiko wapi, miguu iko wapi, huu wimbo unaenda wapi? Kwa hivyo tafuta mtu ambaye anaweza kukusaidia kutunga wimbo. It is perfectly in order, industry standard.
Allowed.
Okay? Cha pili ni kutafuta producer ambaye ataelewa sound yako na ataweza kukuproduce kwa njia ambayo itakupresent in the best way possible. Kuna producers wengi sana na kila producer ako na strength yake, ako na speciality yake. Si kila producer anaweza work na kila mtu. Ndio maana unapata mnapenda nyimbo za Diamond, lakini Diamond ameproduciwa na nani? Na Liza. Unaona, ukipata mtu kama Patoranking ako na producer karibu 7. Maana yake anajua kila wimbo ameandika inataka producer aina tofauti. Kwa hivyo tafuta producer ambaye unajua kulingana na ule wimbo ambao umetunga na ile direction unataka kuenda, huyo producer atakusaidia na production yake itafanya unawiri katika kazi unayofanya.
Wow. Kisha baadaye ndio sasa unafuatilia ile mambo ya marketing vile ulikuwa umeeleza hapo awali.
Exactly. So ukisha record, ukisha achilia wimbo, unafaa ukuwe na mpango wa kurelease wimbo. Si kumwaga tu wimbo fwa. Unafaa useme niko na single hapa. Hii single ni ya Kiswahili, nitamtafuta Gidi ama nitatafuta mtu atanisaidia na Gidi, niende radio interview nielezee watu juu ya wimbo wangu. Nitaenda kutafuta radio station nyingine, nitatafuta Kiss TV, najua wako na hiki kipindi kinacheza muziki, niende pale.
Nyingine.
Lazima ukuwe na mpango. Si kuachilia tu muziki unaweka YouTube unasema basi
Unataka ijiuze peke yake.
miujiza itafanyika.
Haya, basi wacha nimlete msanii chipukizi ambaye pia anafanya, ameanza mambo yake pale, anajulikana kama Prince AJ. Prince AJ, karibu sana Radio Jambo, eh?
Nashukuru sana.
Najua ndio mara yako ya kwanza kufika hapa Radio Jambo, eh?
Yes, true.
Karibu. Hebu tueleze kwa yule ambaye anakusikiza na ajui Prince AJ ni nani?
Nashukuru. Okay, Prince AJ ni msanii, upcoming artist. Ana aim yake Prince AJ ni kuwa the next big thing kwa industry.
Wow.
And so far nimefanya mziki inaitwa Kaka Yao. Iko YouTube. Ilifanya vizuri but si sana. Nimekaa chini tukaandika ngoma ingine inaitwa Slow Me, of which tunai launch leo hapa Radio Jambo. Nashukuru sana kwa hiyo opportunity.
Inaitwa Slow Me.
Inaitwa Slow Me.
Hebu tueleze kidogo kuhusu Slow Me kabla niicheze pale.
Slow Me actually after kufanya Kaka Yao, Kaka Yao ilikuwa kama intro ya Prince AJ kwa industry. And then Slow Me nikakaa chini nikaangalia kuna watu wana judge upcoming artists maybe hawajiwezi. So Slow Me ukisikiza vizuri hizo lyrics inaonyesha braveness fulani, yani nimekuja, yani unajua.
Okay. Na labda maoni yako ni yapi kuhusu yale mtaalam Bwana Andrew Alovi amezungumzia hapa kuhusu wasanii wa Kenya kwamba hamjitumi kama vile inatakikana, ama labda nyinyi wavivu kidogo, si wote lakini wachache pale. Wewe kama msanii umejituma vilivyo?
Yes, nashukuru sana. Mi nimejituma so far, niko na team yangu kama management, of which unaona wao wameng'ang'ana. Leo niko hapa Radio Jambo after kutoa Slow Me tuliachilia Wednesday YouTube, of which unaona Friday tushapata interview ya kwanza. Hiyo nawashukuru sana hiyo team. Management ni kitu ya maana sana vile amesema. Jilikawe msanii, mi siwezi record ngoma then niende nisukume I make sure nimefikia media station ni nini, ni ngumu. So ukiwa na team inakusaidia kupush, na wasanii pia tung'ang'ane venye tunaweza. As much as watu wanasema tucheze Kenyan music, pia lazima pia si tuonyeshe yes, hii Kenyan music ichezwe na tupeane content.
Okay, asante sana. Nataka kucheza ngoma yako ya Slow Me. Kwa hivyo msikilizaji, mahali popote ulipo, hii ni ngoma ambayo inachezwa mara ya kwanza hapa Radio Jambo, imeimbwa na msanii chipukizi ambaye anachipuka pale, anajulikana kama Prince AJ. Na by the way, Prince AJ inamaanisha nini? Ni jina tu ama kuna maana fulani? Prince AJ.
Prince AJ, okay, Prince, yani Prince ni title most of the people walinipatia. And.
And then AJ ina stand for my names.
Ambao ni
A stands for Austin. And then J, nikiwa high school watu walikuwa like Jaluo, Jaluo, Jaluo.
Haya, ndio hiyo Slomi.